Hali gani mpenzi mtazamaji wa ZEC Online TV, karibu katika vipindi vyetu vya elimu ya mpiga kura. Naitwa Mohamed Idris Haji nikiwa na Bwana Maulid Ame Mohamed, mkuu wa kurugenzi ya huduma za sheria, Tume ya Uchaguzi Zanzibar. Mpenzi mtazamaji, leo tutazungumzia migogoro katika mchakato wa uchaguzi. Bwana Maulid, hebu tuambie maana ya migogoro ya kiuchaguzi.
Asante ndugu mtangazaji. Migogoro ya uchaguzi ni ile migogoro yote ambayo inatokea katika kipindi, katika shughuli zote za uchaguzi. Kama nafahamu kwamba uchaguzi huwa unahusisha shughuli mbalimbali, kwa hivyo zile shughuli, kwa ile migogoro ambayo inatokea katika shughuli hizo ndio tunaita migogoro ya uchaguzi. Kwa hivyo kuna kipindi cha uteuzi wa wagombea, kuna migogoro, kuna kipindi cha uchaguzi wenyewe, baada ya uchaguzi kunakuwa na migogoro. Kwa hivyo kwa ufupi kwamba migogoro ya uchaguzi ni ile migogoro ambayo hutokea katika shughuli za uchaguzi pale zinapofanyika.
Nzuri kwa kutuelezea maana ya migogoro ya uchaguzi. Hebu sasa tubainishie aina za migogoro na huo uchaguzi wenyewe.
Asante ndugu mtangazaji. Kama nilivyokushaeleza awali kwamba migogoro ya uchaguzi inahusiana na migogoro katika shughuli za uchaguzi. Na shughuli za uchaguzi ziko mbalimbali. Kuna shughuli ambazo zinafanyika kuhusu uteuzi wa wagombea, kuna shughuli za wakati wa uchaguzi, kupiga kura na mengineo. Hasa migogoro ya uchaguzi, kwanza kuna migogoro ambayo hutokea wakati wa uteuzi wa wagombea. Kama tunavyojua kwamba kabla ya uchaguzi huwa kufanyika, tume hufanya uteuzi wa wagombea mbalimbali kwa nafasi mbalimbali kuanzia udiwani, uwakilishi na urais. Sasa kwa mujibu wa sheria ni kwamba tume kabla ya kuwatangaza wagombea hubandika majina ya wagombea kwa ajili ya watu kuweka pingamizi zao, kama mtu ana pingamizi dhidi ya yule mgombea ambaye amewekwa pale, ikiwa ni mgombea mwingine au ni mwananchi. Kwa hivyo itakapotokezea kwamba mwananchi au mgombea anamwekea pingamizi yule mgombea ambaye amewekwa jina lake pale, kwa hiyo tunasema hapa sasa ndio kuna mgogoro wa kiuchaguzi, mgogoro ambao unatakiwa sasa utatuliwe. Hasa kwa nafasi ya urais, mgogoro huu hutatuliwa na tume ambao na maamuzi ya tume huwa ndio ya mwisho, na kwa nafasi ya udiwani na uwakilishi, mgogoro huu huanza kutatuliwa na msimamizi wa uchaguzi wa wilaya ambaye yeye huwa ndio hutatua ule mgogoro, na itakapotokezea kwamba yule ambaye amepeleka mgogoro au yule mwingine, kuna mtu kati ya hao wawili hakuridhika na maamuzi ya msimamizi wa uchaguzi wa wilaya, basi anaruhusiwa kukata rufaa kwa tume ya uchaguzi ili kuendelea kusikiliza ule mgogoro wake, na tume itausikiliza mgogoro ule, na uamuzi wa tume katika mgogoro huu utakuwa ndio wa mwisho na hautahojiwa na taasisi nyingine yote. Kwa hivyo huu ni mgogoro wa kwanza ambao ni aina ya kwanza, mgogoro unaohusiana na uteuzi wa wagombea. Alafu kuna migogoro ambayo hutokea wakati wa uchaguzi au baada ya uchaguzi unahusiana na matokeo ya uchaguzi, ambao mgogoro huu unahusiana kwa Zanzibar unahusiana na uchaguzi au matokeo ya uwakilishi na udiwani. Ndio matokeo ambayo mgogoro wake ndio unapaswa kutatuliwa. Kwa mgogoro huu ikitokea mtu anataka kupinga matokeo, anatatua mgogoro wake kwa kupeleka malalamiko yake Mahakama Kuu, na Mahakama Kuu imewekewa utaratibu kwa mujibu wa sheria ya kusikiliza mgogoro huu na baadaye kutolea uamuzi. Kwa hivyo hizo ndo aina za migogoro inahusiana na uchaguzi. Kuna mgogoro wa kwanza unahusiana na uteuzi wa wagombea, na kuna mgogoro au tunasema mgogoro au malalamiko unahusiana na uchaguzi, baada ya uchaguzi na matokeo na mambo mengineyo. Hizo ndo aina mbili za migogoro inahusiana na uchaguzi.
Asante sana Bwana Maulid kwa maelezo yako juu ya aina za migogoro inayohusiana na uchaguzi. Mpenzi mtazamaji wa ZEC Online TV, hadi hapa tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha elimu ya mpiga kura. Naitwa Mohamed Idris Haji nikiwa na Bwana Maulid Ame Mohamed, mkuu wa kurugenzi ya huduma za sheria, Tume ya Uchaguzi Zanzibar. Kwaherini.